Deputy President William Ruto is in Migori County for a series of campaign rallies. The DP has been at Isebania Catholic Church before he headed for rallies. Let's now listen into what has been going on there with that rally.
Watu wale ninashindana na wao wanasema ati wao wanataka kubadilisha katiba kwanza, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui waongeze deputy prime minister, prime minister sijui na nani. Mimi nimewaambia hiyo mambo ingoje, tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya vijana wetu, tupange biashara ya hawa watu wa chini, na tupange kilimo, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Isebania, nyinyi mnakubaliana na wale mimi nashindana na wao ati tubadilishe katiba? Si jameni, tubadilishe hii uchumi kwanza, ndio tuweke pesa, tupange ajira ya hawa vijana, na tupange pesa tufanye biashara yenu kwanza, kila mtu apate pesa ya kukopa ya kuendesha biashara. Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Watu wa Isebania, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mbona msemi vizuri, ni katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, ndio tupange biashara ya kila mtu kwanza. Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi. Swali, niko na swali namba 2. Niko na swali ya pili. Sawa sawa? Si mtanisaidia kujibu? Tumekuwa tukipanga uchumi ka model inaitwa trickle down. Ati inapangwa kule juu Nairobi na wale wanajulikana na wale wako na uwezo, ati siku moja pengine ikawafikia wakiwa na huruma. Hiyo model tumetumia miaka 50, imetajirisha watu wachache na kuhangaisha wengi pale chini. Mnataka tuendelee na model ambayo inafaidi watu wachache ama tubadilishe, tupindue, tuanze na huku chini safari hii? Tuanze na huku chini safari hii. Tuanze na hapa chini. Ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini. Ndio tupange biashara yenu hapa chini. Ndio tupange kilimo kwanza hapa chini. Mnasema tuanze hapa chini, alafu tuende juu. Yaani hapa bottom, alafu tuende up. Bottom alafu up. Yaani bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Niko na swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu hii swali moja ya mwisho, alafu nitawachana na nyinyi. Swali moja. Sasa watu wa Isebania, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Si nashindana na ule mtu wa kitendawili? Si mimi nashindana na ule mwingine watermelon ya katikati na hawa wengine wa Cerelac? Si mnajua mimi nashindana na wao? Na mimi nauliza nyinyi, si kila mmoja wetu amepata nafasi ya kuongoza? Si huyu mtu ya kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president hapa? Sasa mimi nataka niwaulize, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Ama si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Sasa mimi nataka niwaulize, si sisi wote hapa ni watu wazima na tuko na akili? Hapa Migori, hapa Kuria kwa mfano, mimi nikiwa deputy president nilianza barabara mwenyewe, nilikuja kuanzisha ile imetoka Motoborabu pale imeenda Mabera, imetoka Nyabohanse hapa inaenda mpaka Masaba. Nilikuja nikaanzisha hii barabara yenu ya kutoka kona hapa ikaenda Kehancha, imeenda Gegonga, imeteremka Gwitembe, imefika Ntimaru, ndio ile inafika karibu inaelekea Kilgoris. Mimi nimekuja hapa sitima, watu wenye walikuwa na stima walikuwa ni watu 13,000. Leo tuko na watu 105,000. Hamukukuwa na college yoyote hapa Kuria. Tumejenga Technical Training College 100 million ya Kuria East. Tumejenga Technical Training College 100 million ya Kuria West. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu mimi nashindana na wao hapa Kuria, kazi yao iko wapi? Muniambie.
Kuna barabara yote walipanga ikajengwa? Iko stima yote wamepanga hapa ikatengenezwa? Nyinyi mtapigia mtu kura yule ambaye kazi yake inaonekana, ama mnapigia tu mtu kwa sababu anajua kusema kitendawili na ria? Ah, hapana, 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 hapana. Sijui kama tunaelewana watu wa Kuria. Kura yenu mimi nataka nijue. Kura yenu ni ya hasla ama ni ya wale wengine ambao hawana kazi? Kura ni ya hasla. Kura ya Kuria ni ya hasla. Ya Isebania ni ya hasla. Hebu nione kura ya hasla hapa Isebania, nione kura ya hasla. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa unajua hawa watu kwa sababu tumewashinda na akili na tumewashinda na mpango. Hawana mpango, hawana chama, hawana sera. Sasa wako na kazi moja tu wanafanya inaitwa propaganda. Simulisikia walikuwa wanatangaza all over the place kusema, oh, unajua huyu deputy president hawezi kufika kwa debe. Simulisikia ule mzee wa Nyororo akitangaza everywhere. Si mwaka wa debe ni hii? Si mimi niko hapa? Si tutakutana nao watu kwa debe? Sasa wamebadilisha propaganda. Sasa wameanza kusema ati huyu Ruto hata akishinda, ati deep state sijui system ati itanyang'anya yeye kura yake, ati hawezi kutangazwa kama rais.